Naam, ni mambo hayaeleweki ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa hivi hawajui nani amesajiliwa. Wanatambulisha thank you tu. Nipo na mwamba kabisa hapa, Roja wa Simba aje kuzungumza kwa kile kitu ambacho kinachoonekana, baada ya wengine wakisema wamejipatiza majina wakijiita Eli mchezaji ambao walikuwa nao, sijui itakuwaje. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mbona kama kichwa chini hivi?
Mambo safi tu.
Au ndo mnatunga sheria?
Mambo bia sisi watu wa kutulia tulia tulia.
Okay, watu wa kutulia tulia.
Hatunaga pressure sisi. Mipango enda ado ado.
Bwana, kitu ambacho kina trend sasa hivi mitandaoni kwamba Zimbwe Junior kuaga ndani ya klabu ya Simba kwamba hatakuwa sehemu tena ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia sio huyo tu, kuna mchezaji mwingine ambaye aliingia dirisha fupi, nikimaanisha Elie Mpanzu. Wao wanasema na miaka 2, wengine wanakwambia na miezi 6, ili watakuja kulifumbua. Yanga wanakwambia kama tukifanikiwa kumbeba kama ilivyokuwa kwa Conte. Unafikiri kwa nini Simba inaingia sana katika haya? Wanafukunyua vitu afu wanashindwa kuvimaliza, lakini kwa Zimbwe Junior pia Conte.
Kwanza nataka kusema kwa kabla ya yote kwa kapteni wetu wa Simba Sports Mohamed Hussein Zimbwe, sisi kama wana Simba na wanachama na wapenzi na wadau, amekaa wekundu Msimbazi miaka 11. Ina maana sisi tulimtengeneza sisi, tukamkuza sisi. Kila kitu kinafika wakati lazima mtu aangalie maisha mengine. Kwa mimi nasema kama mwanachama na mdau, namtakia kila laheri, maisha mema, ni maisha ambayo mapya ambayo anaenda kwenda kupambana nao mengine huko safari nyingine, heshima yake na azi yake itabaki kuwa pale pale kwenye klabu yetu. Cha pili nataka kwa pia tu viongozi wangu wa klabu ya Simba. Zimbwe kashaondoka rasmi, katuaga. Hapa tena tunasikia Emili naye pia Young Africans pia wanamnyemelea. Anataka nini naye pia kuondoka. Sasa wachezaji wanaondoka na ligi karibia inaanza. Ili bato limekuwa kubwa zaidi. Young Africans wakimtaka mtu kweli anafaini wanamchukua. Simba tuna tabia viongozi wetu kusema tunamchukua, alafu mwisho wa siku ile jambo lifaini alitemii. Kwa hiyo mimi nataka kuambia hivi, sisi tunataka tuone watu kweli wanaokuja ni kweli sahihi. Sawa. Mohamed kashaondoka. Baada Mohamed ni nani? Kwa hiyo viongozi wetu wa Simba wanatakiwa wawe makini. Wana Simba wanataka furaha. Wana Simba wanataka mataji. Ina maana anapoondoka mchezaji mzuri, atakuwa haje mzuri zaidi yake yeye. Mohamed ni mzuri sana Hussein. Tumemwona ubora wake na kupigania klabu yetu na nembo yake. Na leo tena tunasikia Emily naye Yanga pia wanamtaka. Tulimtaka Conte. Simba nao wakasuasua, Yanga fani wakambeba. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunataka kuambia viongozi wangu. Mimi na laumu sana viongozi wangu. Wanafukunywa jambo alafu wanashindwa kufanya nini? Kumalizia. Yanga wanawini wapi? Yanga wanaweza wapi? Kwa hiyo kila siku sisi ambaye mfano tunamhitaji, mwisho wa siku aje tunasikia kaenda sehemu nyingine. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka juzi. Wakina Pacome wale unajua wewe, wakina Mudasiri, wakina nani wote wale. Wale karibia wote walikuwa waje Simba. Lakini viongozi hawako very serious. Jambo wanalianzisha lakini kulimaliza wanakupo hawako kulimalizia. Lakini Yanga wakisikia tu wao dakika mbili nyingi tayari yuko ubaoni, mkataba wapo, washamaliza naye. Kwa hiyo sisi tunaambia tu viongozi wetu. Tumechoka na mateso. Miaka minne ni mingi. Timu nzuri lazima muwe na wachezaji wazuri. Huwezi ukawa na timu bora una wachezaji wabovu. Kwa hiyo sisi tunataka hivi wafanye kweli msimu huu. Hatutaki siasa, hatutaki maneno, hatutaki uongo, hatutaki udanganyifu. Wenzetu wanafanya vitu ambavyo vya kueleweka. Wakimtaka mtu kweli wanapambana, mtu wanamchukua. Sasa leo kuna mvutano kati na Emily na sisi. Wengine miezi 3, wengine miezi 6. Young Africans pia wasema tayari washamaliza nao. Na hii Yanga mimi sabishi. Yanga wakitaka mtu kweli kaka wanamchukua mtu kweli kweli. Yaani Yanga mimi siwezi kubishia. Yaani ukisema fulani anakuja hapa, anakuja kweli. Walimuua Mkude. Sawa. Msimu hapa wamemuua nani Zimbwe. Wakamuua Chama.
Kwa hiyo ni watu ambao kweli wakiamua kitu fulani kinafanyika. Mimi nakwambia tu uongozi wangu tubadilike.
Okay.
Tuache siasa, tuache bla bla, tuache kusema kuna mibonge mchezaji, yani hiyo ina hey, bahari ita mchezaji wangu bwana. Bahari itasisimuka. Yani unajua maneno ya kisiasa.
SGR.
Maneno ambayo ya kuachia watu manili tu, yani ya shamla shamla, mwisho wa siku mambo ye hatuyaoni. Kwa hiyo
Mungu anaizuia radi.
siasa nyingi si wasiwasi.
Sasa hivi anakuambia kuna Caicedo.
Hamna. Unajua shida ya timu ishakuta na wanasiasa inakuwa hivyo hivyo. Mimi nakwambia hivi tu. Sisi tuache bla bla, tuache uongo, tuache kuongea kwenye media, huyu mchezaji bonge la mchezaji anaruka juu akipiga kichwa kule chuma, lakini watu wenyewe hatuwaoni. Kwa hiyo sisi ndio tunataka wachezaji wa kweli. Young Africans wako very serious, tunaona wanafanya mambo yao kweli, wakiamua wameamua. Kwa hiyo sisi na sisi tunaomba viongozi wangu, mimi nalaumu sana kamati ya usajili. Naomba tubadilike na tuletee watu wazuri ili msimu ujao furaha Simba irudi tena.
Mradi msimu ujao furaha ya Simba irudi tena. Mpaka sasa hivi mmekuwa mjasajili kabisa na mjui mnaanzia wapi kwenye kusajili. Tunasikia tu tetesi mitandaoni mnasema mnafanya usajili wa kimya kimya. Timu ikienda kufanya vizuri katika usajili wa kimya kimya, mtakuwa mnawalaumu tena viongozi.
Ubora wa wachezaji kwenye pichi unaonekana. Ni kama ni kweli wao wanavyosema tunafanya jambo kwa utulivu, kwa ukimya. Kama ni kweli, mna ubora wa wachezaji kwa game zote zinazokuja. Mchezaji mzuri utamjua tu kwenye pichi kaka. Yaani asikongopee mtu. Na mchezaji mbovu Galasa utamjua huyu kweli ni Galasa. Kwa hiyo hii kimya kimya yao wanaosema hawataki kuitangaza na kuisema. Mimi sisi tunaomba kweli wafanye kweli. Tuone kweli hii kimya kimya kweli ina mantiki. Hii kimya kimya kweli na wachezaji wazuri. Sio tu tunakaa kwenye media tunasifia, kumbe mtu akija pale hamna kitu. Sababu wanaondoka ni wazuri, watakupa waje wazuri zaidi wanaondoka. Mbadala wa Mohamed Hussein bado hajapatikana. Lakini lazima aje mchezaji kushinda za Mohamed Hussein. Kwa mimi naomba tu tuache bla bla, tuache mambo ya uongo uongo. Kama kweli tuna nia nzuri na klabu yetu na timu yetu. Timu lazima iwe na wachezaji wazuri wenye ushindani, wenye ubora. Kama unataka nini vikombe na mataji yarudi, lazima upate wachezaji ambao wenye quality, ambao wana uwezo wa kufanya kitu fulani Simba ikarudi katika ubora wake.
Kuondoka kwa Elie Mpanzu, kama taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba anaenda ndani ya timu ya Young Africans, unaona ingine kuiathiri Simba Sports na kuipa uhai wapinzani wenu Young Africans?
Tena sana. Ubora wa Emili tumeuona kwenye dirisha dogo. Ni mtu ambaye mwenye uwezo, ni mtu ambaye mwenye kasi na ni mtu ambaye kafunga, katoa assist. Kwa hiyo leo hii Yanga akimchukua pale bado timu inabomoka. Sawa, anaondoka Emili, anakuja nani? Mwenye ubora wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye aitakuwa abaki katika msimu hapa ili aongezewe mkataba, ili msimu ujao aongezewe watu, ili na yeye pia akiwa pale timu iwe bora zaidi. Sasa Young Africans leo wanamchukua Emili, anaondoka, anakuja nani? Kwa hiyo sisi ni yetu tuone kikosi bora. Sio ni yetu tuone wachezaji ambao wazuri wanaondoka afu unakuja ambao sio wazuri. Unajua siku zote ambao mnasema sisi hatutangazi, tunafanya kitu kimya kimya. Sababu mpaka dakika hii wale ngoka pale tumeona wana ubora, wana uwezo katika msimu uliopita wamepambana kadri ya uwezo wao, hasa kama mtu kama Emili ni bonge la mchezaji.
Unadhani viongozi wa Simba wanafeli wapi sasa? Shabalala ndio huyo, Elie Mpanzu naye taarifa kama zinazungumzwa pia anaenda kujiunga huko Young Africans. Unadhani Simba viongozi wenu wanafeli wapi?
Wache bla bla. Wache uongo.
Viongozi wa Simba wana bla bla waongo.
Wache bla bla, wache uongo.
Wakina Mangungu waongo.
Mpira hautaki Kaka, mpira hautaki maneno.
Wakina Moto ya geni waongo.
Mpira wanataka vitendo. Na mpira ni pesa. Invest hela nyingi upate wachezaji bora. Huwezi kwa ukaachia wachezaji bora wenye uwezo kina Zimbwe, kina Mpanzu wazuri. Anakuja nani?
Kwa hiyo wataka kusema Mo hana pesa ya kumzidi GSM.
Mo ana hela, ni tajiri namba ngapi nini barani Afrika. Lakini watu ambao wanamzunguka Mo ni wajanja.
Sasa kwa nini asifanye yeye tajiri mwekezaji, na ikiwa msimu uliopita alizungumza ya kwamba kuhusu usajili ataumaliza yeye. Sasa leo Mlaumu Mangungu Try Again, wao wanahusika vipi na wakati mwekezaji alisema yeye ndiye atamaliza?
Ni kweli kaongea hivyo, msimu unakuja wewe atasajili yeye. Lakini ukiangalia kwa business za Mo ni mfanyabiashara mkubwa, mara leo yuko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni mtu ambaye yuko busy. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu kama vyote yeye. Anaweza akasema, lakini anaweza akamwona bwana viongozi wangu fungu hili hapa.
Wanasema pesa ya Mo ya kuchungulia.
Mo anatoa sana hela.
Mawazo.
Mo anatoa sana pesa. Usema watu wanamwangusha.
Pesa mpaka kiwekwe kikao cha familia.
Maneno haya maneno ya Haji Manara hiyo ana ubaya wake. Kwa hiyo hamna, hakuna. Ameweka hela nyingi sana Simba Sports Mo. Miaka 8 sio mchezo. Sio masiala. Kusajili timu, kambi, posho za wachezaji nini nini, ni hela nyingi. Kwa hiyo Mo anaangushwa na viongozi wake ambao wa mbele wale ambao yani hawana mantiki. Yeye mzigo anatoa, lakini watu wanaletea wachezaji wakina Kadogo, sio kina nani wale ambao hawana uwezo. Kwa mimi nataka kuambia hivi, kaondoka Zimbwe, aondoka Emili, waje bora kushinda wao.
Okay.
Msimu huu sisi tunataka mfuraha. Msimu huu sisi tunataka mataji. Kwa hiyo sisi viongozi wetu wanakuwa wajitathmini. Wanafeli wapi, wanakosea wapi kila msimu. Hatutaki wachezaji ambao kuja pale kwa ajili ya nini majaribio, hatutaki. Tunataka mtu kweli fundi na kweli mtu anaweza. Mo ni mtu ambaye ana invest hela nyingi sana. Mo ana hela kushinda hata GSM. Sema anaangushwa na watu ambao ana watendaji wake wale wa bodi wale. Hawako makini.
Hawako makini.
Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe ndio unamsema.